Tumpate na mali yangu ipatikane.
Yako the same same mali yako ako nayo. Ako na kiasi ya mali kama ngapi hivi?
Daktari, mali yenye ako nayo ni around 18 million.
Na nitamuelezea na akitaka tuende mahali huyu bibi yake ako. Juu sahii mimi nikiangalia mahali bibi yake ako, sahii yeye anakula mzuri, analala mzuri, anatembea mzuri, hana stress yoyote.
Ebana official, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua singekuwa ni nyinyi, ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi. Tunaelekea 200,000 subscribers. Kama huja subscribe na kusio subscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, mnajua story ya Mr. Ongiri. Eh? Mazee jamaa amekuwa Canada. Nyumba imejengwa ya matope. Pesa alizokuwa nazo zimefagiliwa jamani. Yaani hana kitu. Daktari amekuwa akipigiwa simu na watu kadhaa, mimi mwenyewe nampigia simu ako anachukua, lakini nimepata kujua alikuwa maeneo ya SA, inajulikana kama South Africa. Amekuja leo kwa sababu ya Mr. Ongiri na mtu mwenye amefanya kazi yote ya kulipa tikiti, ndiposa daktari akakuja kumshughulikia ni Mr. Ongiri. Alright? So daktari is here, wanapiga gumzo kidogo, sijui pale nitembea pole pole tu nisikie mambo yatakuwaje. Anyway guys, unajua mambo ni mengi katika dunia, lakini yote tunaweka Mwenyezi Mungu. Na daktari sasa yeye si mganga, yeye ni daktari wa kusaidia watu. Mbona sisaidie jamaa wetu hapa? Hmm? Daktari, thank you for coming.
Hivyo. Yeah.
Bro, unaendeleaje?
Niko salama.
Ehe.
Tumepatana na daktari hapa.
Huyu jamaa unamjua?
Nilikuwa namuona kwa nini yako, kampi yako, eh.
Mm.
Nilikuwa nafuatilia yeye, ni mtu mzuri. Sasa ni ndio nimempata.
Lakini nakuanga kitu kingine fani, unajua wakati ulipokuwa Canada ulikuwa rafiki yangu sana. Nakumbuka tulikuwa tunaongea kwa undani zaidi mambo ambayo yanatusaidia yanatujenga sisi kama vijana wadogo, sio?
Kila siku tulikuwa tunaongea.
Lakini ulikuwa unaniuliza hivi, bro, hii kitu unafanya mtu akiachwa inafanyika aje? Here you are, you're my brother, umeachwa, hela zako zimeliwa, nyumba hamna, kuna nyumba ya matope ambayo haijamaliza kujengwa.
Enyewe.
Sasa unaona kumbe mambo yalikuwa yakufikia pia wewe.
Hata ndio nashangaa, kumbe nilikuwa nachiongea.
Yaani kutojua tu. Thank God tuko na daktari hapa. Daktari amekuwa South Africa. Daktari, umetembea jamani.
Tembea na najua lazima utembee kusaidia watu.
Eh?
Sitembei kwa kufanya shughuli zangu, natembea kwa kusaidia watu. Na huko South Africa nilikuwa nasaidia watu. Kuna mtu amenilipia ticket, akaniambia daktari tafadhali.
Sema ukweli, sema Mr. Ongiri amekulipia ticket. Ako hapa. Acha kusema kuna mtu amekulipia ticket.
Lakini ilikuwa
Nilikuwa nimesema pale awali ya kwamba daktari ndo ehe.
yeye amenilipia kukuja hapa, lakini hakuna South Africa, sio yeye.
Ya kurudi kutoka South Africa si Mr.
Ni mimi.
Ongiri amelipa.
Najua nyinyi juu amenikaza kaza na nikamwambia mimi sasa hii nikikuja hata sina kitu ya kutravel nayo.
Eh. Lakini nitafanya nini nikupigiange simu nachukua mara moja? Ni zawadi gani naweza kupea?
Wewe hata ukiuliza director huwa yeye hata nikiwa hapa Kenya amekuja kwa vizi zangu. Anajua taratibu zangu za kufanya kazi huko.
Alright. Mimi sina pingamizi ya kwamba labda daktari unachukua simu yangu. Naelewa sometimes wakati mwingine pale kwamba jamani daktari anakuwa na shughuli mingi hapa na pale na inabidi akiangalia simu ya PL anasema kijana kananisumbua kako na shida, wakati kako sawa akanitafuti. Ndio ndugu yetu hapa.
Acha nikwambie. Sijaicheka. Na mimi sio rahisi kucheka. Lakini leo kuna kitu umeongea hapo imefanya nicheke.
Nafikiri sometimes unajua nikiona uko na furaha lazima niwe na furaha.
Unajua mahali
Inadhihirisha kwamba jamaa wetu atapata haki ama namna gani brother?
Unajua mahali nimeenda hata kama sijamaliza hiyo kazi, niko na furaha hiyo kazi iko na matumaini ya kuiza. So ndio maana ninafurahia, niko na furaha. Hata kama naona ya ndugu yetu hapa mwenye amenilipia tiketi ya kutoka South Africa kuja hapa Kenya, hata yeye naona kama ako na furaha lakini ako na huzuni kindani ndani. Hataki kuona.
Hebu director, nataka unichukulie picture moja ambayo ni fresh kabisa ya kufocus na jamaa wetu. Mafans watuambie kwamba jamani kuna stress ama inakuwaje? Unajua stress ni ya kila siku, lakini It's meant for us, ladies and gentlemen. Anajua kuna watu wengi pale wako na stress, lakini unajua sasa sisi tunashikana, tunashirikiana, tunaipiga teke alafu inaanguka kabisa, jamaa wetu atapata haki yake. Anyway, mimi sio daktari, mimi sijui kama kweli mambo itakuwa ni fresh ama bado itaweza kumlemea. Nilisikia daktari amekuja na new constitution kwa Mr. Ongiri, sijui waliongea vipi. Nataka wanielezee tu kwanza, Mr. Ongiri aelezee daktari kiundani zaidi kama itawezekana. Mwanzo mi Mr. Ongiri alinipea story, mi machozi alinidondoka, lakini unajua mwanaume sometimes unayameza tu. Aliniambia kwamba alikuwa anafanya kazi ambayo ni ya truck driving and truck driver pale Canada. Ikawa ya kwamba mazee mambo yalienda vile yalienda, jamaa akapatwa na accident, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu aliumia kidogo hapa kwa mkono, lakini ako fresh sasa hivi, bado mkono iko na nguvu.
Kwa hai, ni kweli. Daktari, hata sijakuonyesha hii mkono, lakini saa hii iko sawa.
It's very strong. It's very strong.
Yeah.
Sasa hivi anaweza kupiga ngumi direct ukileta nyoko nyoko. Mwanzo wewe ni Mkisii ako na hasira, lakini najua sasa yeye ameenda pale ng'ambo, amejifunza mambo ambayo maisha ya West life. Sasa hivi ana hasira, sio?
Yeah.
Alright, nisiongee sana, mafans wanaanza kusema pia ilikuwa ni wewe jamani, siku hizi unalonga sana, lakini anyway, bonga na daktari. Wacha nisimame hapa katikati.
Okay, daktari, tulikuwa tunakungoja sana. Jana unakumbuka nikikupigia simu ukakuwa busy, lakini leo umefika. Mwenyezi Mungu amekufikisha huku. Vile nilikueleza ile ilikuwa
Kwa Monday kama sijasahau.
ilikuwa Monday, ilikuwa Monday. Tuliongea na wewe vile nilikueleza nikakwambia niko na shida fulani fulani.
Unajua ukinieleza kwa WhatsApp sometimes inakatika maneno sikuelewi mzuri.
Ni kweli, ni kweli.
So sahii ndio unielezee kiundani kidogo na ujaribu kuelekeza.
Okay.
Sijui mbona upepo inasumbua kidogo jamani.
Ama tusonge hivi kidogo.
Nasikia sauti kidogo pale itakuja kuniletea taabu hapa jamani. Kuna vumbi. Hapa kuna vumbi mingi sana director. Sasa sijui, hebu tusimame hapa.
Tutaonekana kweli?
Na hapa kidogo upepo haitakuwa mingi.
Hapa.
So singekuwa na kuelewa mzuri kila kitu ulikuwa unasema.
Oh,
So ndio maana nilikwambia nitumie ticket nikuje ili nione kama naweza kusaidia. Na mimi ikiwa kama ni jambo ngumu huwa nakwambia hapa tunamalizana nayo, lakini ikiwa ni jambo mimi naweza kukusaidia, mimi na napambana nayo.
ni kweli. Okay, niko na shida. Shida kubwa ni nimejaribu kufuata bibi yangu, yeye mwenyewe haonekani. Nilikuwa nikiwa Canada, nilikuwa namtumia pesa sana.
Oh, nikuulize kabla hujaendelea. Huyu bibi yako alikuwa wapi?
Yeye mwenyewe alikuwa hapa nyumbani Kisii.
Hapa Kisii.
Alikuwa anasoma, akamaliza kusoma, akaanza kuhustle. Sasa saizi yeye maisha yake, yeye alikuwa anaishi tu vizuri sababu unajua ukihustle, mtu mwenye anahustle anatoka na gari yake, huyo ni mtu ako stable. Kaa ana afford kuweka gari mafuta kukula, iwezi mshinda. So alikuwa vizuri. Hiyo maisha alikuwa anaishi ni mimi nilikuwa nafanya anaishi vizuri.
Afford. So kusema sasa hivi
Yeye mwenyewe hapatikani.
vile uko hivi hujui mahali ako.
Sijui mahali ako.
Okay, naam, mimi sasa jambo la kunitia hapa ulikuwa nataka nikusaidie kivipi sasa?
Tumpate na mali yangu ipatikane.
So unataka upate bibi yako the same same mali yako ako nayo.
No.
Ako na kiasi ya mali kama ngapi hivi?
Daktari, mali yenye ako nayo ni around 18 million. Sababu nyumba
18, 118 ama 8?
nikianza vile ni around
18
18 18 million.
18.
Yeah. Sababu nilikuwa namtumia mambo na nyumba. Nyumba yenyewe ni 12 million.
Nyumba yenyewe amejenga, kuna mahali amejenga hiyo nyumba umeiona?
Ni 12. Vile alikuwa ananionyesha kwa video, vile alikuwa anaipiga ile fence. Sasa na hiyo pesa ingine nilikuwa namtumia ni around The way inapita.
Kidogo ndio tuongee tusikizane.
Daktari, kuna vile ambavyo unaweza angalia uone labda huyo mrembo wako ako wapi.
Najua hii ni kazi hii. Najua ukipatiwa tenda huwezi anza hiyo tenda at that day. Lazima uende ujipange vile unaanza kushughulikia hiyo kazi. Naweza muangalia sasa nimwambie kwa mahali fulani, lakini kwa utaratibu wangu na kufanya kazi na mababu, niko na utaratibu wa kufanya na hiyo kazi. Ukinipatia kazi, siwezi kuambia immediately huyu mtu ako mahali fulani. Lazima niende na procedure
ya kazi yako.
Ya kazi yangu. So huyu amenielezea na nimemuuliza anataka aje, ameniambia. So tutafuata procedure na nitamuelezea, na akitaka tuende mahali huyu bibi yake ako. Juu sahii mimi nikiangalia mahali bibi yake ako, sahii yeye anakula mzuri, analala mzuri, anatembea mzuri, hana stress yoyote. Juu huyu yeye ndiye ako na ugonjwa kwa roho yake, ameumia. Lakini bibi yeye
Salama.
Sitaki niongee ndani sana, nitakuja kuongea siku ingine. So brother, you are like my kitu ya maana umeniambia unataka upate mali yako.
Kweli.
Na umesema huwezi acha bibi yako unampenda.
Enyewe nampenda sababu nilikuwa nampenda zaidi.
So unataka hiyo kazi yote nikufanyie, upate mali na upate bibi yako.
He's like your son.
Na tuko na mtoto na yeye.
Samahani kwa hilo. Kuna vile naweza uliza kama kwamba yani Mr. Ongiri sasa hivi mimi sijamuelewa kabisa. Unataka mrudiane na bibi yako, bro?
Okay, unajua kwa hii dunia watu wanakosana na wanaelewana. Mi pengine hata yeye anaendelea kukufuatilia. Mimi sina maneno na yeye. Yeah.
I'm so sorry, ladies and gentlemen. Kusema kwamba wakati nilipopigia ule mwanadada simu tukapatana naye nikamhoji, tukazungumza tukasikizana. Video imepotea, sijui director amefanya aje, it is not my fault. Director ameniambia sijui kadi ya kamera ili collapse. Sasa nikashindwa nitafanya nini. Alikuwa ameniambia yeye she's not willing to return anything to Mr. Ongiri. Right? Sasa hapo sijui itakuwaje.
So yeye ameongea na Ongiri ama alikuambia wewe mwenyewe?
Aliniambia kuna time nilimtafuta, in fact nilienda mpaka Nyabohanse. Nyabohanse iko Kuria.
This is my son. Nakwambia hivi. Usijali hii mambo yote imekutokea. Huwa saa hii sio kesi yako nimetatua. Nimetatua kesi mingi kama hizi. So hii itakuwa rahisi sana kuitatua ama kuifanyia kazi. Taenda chini, nikifika kwa ofisi nitakupigia simu tuongee nawe kiundani sana. So unajua hapa sitakupigia na WhatsApp, nitakupigia direct, maana tutakuwa tunaelewana na wewe.
So daktari, hii kazi ya Mr. Ongiri unanikubalia nilete picha za moja kwa moja ama vile uliniambia hii hutaki watu hutaki yani
Najua kuna picha zingine,
kitu imeniingia kwa macho jamani.
Kuna vitu zingine naweza kuambia kuja uweke kwa kamera, kuna zingine huwezi weka. Kama hizi yeye akikubali, kuna zingine mimi tukienda na yeye nikiwa kwa ofisi yangu, hizo nazo nitakukataza usichukue.
Na Mr. Ongiri alikuwa anataka ionekane, lakini kama umekataa, mimi sina budi kusema kwamba lazima kazi ionekane.
So, kuna hizi zingine nitaonyesha tukienda kupata pipi akiuliza mahali yake, hizo nazo nitawaonyesha, sitakataa.
Anyway, kusema yote, ila mimi we, itabidi umemshughulikia kama mimi sipo, maana nataka kurudi Nairobi.
Lakini picha nimekataa. Kama unakumbuka picha tuliwakubalia mkachukua ni ile moja tu, na sitaki kutaja ni ya nani kwa ofisi yangu.
Bro, utaniruhusu mimi the rest of the things itakuwa najua siku nilikuwa siku natarajia kama takuja kukaa Kisii for all that long, lakini nimejaribu bro. I hope utani understand na usinichukie useme pia lako nataka kunisaidia. Ukiwa na daktari atakusaidia. So sijui daktari atakuwa na operate Akiwa hapa Kisii ama atarudi Nairobi. Labda atuelezee.
Mpaka bro, Juu sahii kwa usiku vile tunamalizana na wewe hivi, nataka nifanye mambo mbili tatu ili kiza nione kama nitalala hapa Kisii, na mahali nitaenda kulala hakuna mwenye atajua, hata kama ni Plato naenda choo.
Tulikosananga daktari.
Sio kukosana,
Utaenda lale kwangu. Niko na nyumba.
sijakataa, lakini kuna maissues zangu zenye zinafanya nisilale kwa yoyote vile mko hapa.
Mhm. Okay. Mm. Mhm.
Najua uko na nyumba kubwa sana, hata mahali naweza enda nilale nipumzike mpaka kesho nifanye mambo yangu, lakini kuna maissue fulani nataka nishughulikie, ndio niende niongee na mababu.
Mhm. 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 Mhm.
Najua kuna mahali naweza ingia mababu wakatae kuja huko kuongea na wao, so kuna mahali nataka niende nijifiche niongee tu story ya huyu mtoto wangu, nione vile mimi nitamsaidia.
Mhm. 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 Right, thank you daktari. Mimi the only thing I wanted ni sababu watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza mbona usilete daktari asaidie jamaa badala la aendelea kusombwa na mawazo.
So juu nimeignore simu zenu sana, sikuwa hapa karibu,
Mhm. Nishaelewa, mimi sina shaka kabisa.
ndio maana.
Anyway, so guys,
We bro, mi acha niende, tutaongea, nitakupigia simu.
unaenda unamwacha
Okay. Sasa najua yeye.
ama mshamalizana? Mlikuwa mmeshaongea?
Tuliongea maneno na kile kitu.
Mhm.
So yeye mwenyewe ameniambia kesho ndio tutameet masaa ya saa 4 ndio aniambie.
Alright. Push daktari kidogo mkiongea naye. Alright, so guys, sina shaka wala ila kusema kwamba jamani, mpenzi mtazamaji, mimi nimefurahia kwa hakika kabisa, kazi itatendeka. Lakini I'm so sorry ladies and gentlemen, you have to apologize. I have to apologize on this ya kwamba mimi sitaweza kuwaletea video za moja kwa moja akirecover nyumba yake, akipata mali yake, because I want to travel back to Nairobi. Another case, the same same case, a lady who traveled all the way from United States akakuja Kenya, anaitwa Mary. Mary na bwanake anaitwa Sultan. Sultan kutoka Tanzania alikula mali ya Mary. So nataka niende nifuatilie. Mary alikuwa ametravel kwenda kwao pale Western. Sultan sijui ako maeneo gani. So guys, mtanisamehe kabisa kabisa. Na kwanza daktari amesema kwamba mambo ambayo atakuwa anafanya ndo wale wanaelekea pale. Anasema kwamba video zingine hatataka mtu achukue. Sasa hapo unajua I have to salute and say I respect that. Until next time guys, nitawazidi kuwajulisha Mr. Ongiri akipata mali yake, si labda naweza muhitaji kwa video call, nimpigie simu nimrekodi kwa video call, atuelezee vile ambavyo amerecover mali yake. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi bana. Kama imekubamba, mbona usisubscribe tufike 100,000 subscribers. Jamani, si 100,000, shetani ashindwe bana. Tunaelekea 200,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama imekubamba jamani, unaweza dance, alafu subscribe, alafu upige share. Until next time, bye bye.